Kumbuka hii leo mpenzi mtazamaji, ndani ya Asiria tunaangazia tu sanaa ya uchekeshaji, sanaa ambayo mpenzi mtazamaji huhitaji sana, ikiwa tu ni utumizi wa kikaragosi au kipenda kibonzo kwa wakati mmoja au nyingine, ambapo kinakuridhisha wewe. Hapa studioni tupo naye Johnte na atakuwa tu anatujuza undani na uhalisia wa sanaa hii ya uchekeshaji ili tuweze kufahamu, kuelewa sanaa ya uchekeshaji. Na mgeni wetu wa leo Johnte ana lipi la kutujuza na sanaa hii, kwa nini ikumbatiwe? Faith Anyula, mwanahabari mwenza, yupo ange na majibu mengi ambayo mimi na wewe tupo nayo. Kwanza kabisa jinsi anavyobadilisha, ikiwa tu kwa lugha ya Kizungu tunasema character, maudhui, jinsi anavyotoka kwa Johnte akirudi kwa Nelson, Nelson Johnte, inakuwaje Anyula?
Naam, Emilia, sijui kama ninaweza badilisha karakta kidogo nikawa kama wewe, sijui mtazamaji, lakini unavyoona tabasamu yangu kidogo inaashiria kwamba mambo yako moto sana ndani ya studio siku ya leo. Tunazungumzia sanaa ya uchekeshaji mtazamaji, maarufu kama ventriloquism mtazamaji, ila mwigizaji anayeigiza sanaa hiyo mtazamaji kwa lugha ya Kiingereza anaitwa ventriloquist. Na siku ya leo mtazamaji, ndani ya studio tunaye mgeni maarufu kama NELSON GITONGA ambaye ni msanii hodari mtazamaji, ambaye amejitosa katika sanaa hii ya uigizaji. Na mtazamaji, sambamba huwa ameandamana na kikaragosi chake ambacho mtazamaji ametarajia ama amekipa jina Johnte mtazamaji. Na Johnte anakuwa anaigiza na vile vile pia kuiga kile ambacho labda yeye anamhusisha kwenye mazungumzo. Labda mtazamaji unajiuliza, je, katika sanaa hii ya uchekeshaji labda inafanywa vipi? Mtazamaji, ni kwamba mzungumzaji huwa ni mmoja, lakini huwa amejenga taswira ya wahusika wawili ambao kwa kiasi kikubwa wanajibizana kwenye gumzo mtazamaji. Na katika sanaa hii mtazamaji, ni kwamba mzungumzaji huwa hafungui mdomo. Ndani ya studio tunaye NELSON GITONGA ambaye ni msanii. Wacha tupate kupata baadhi ya kazi ambazo ameweza kufanya ili tujue basi tunazamia lipi kuanzia sasa.
Ogopa Kanairo. Niliibiwa simu Kayole nikaibai Githurai. Ujui Nairobi my guy, unalalaje kwa gari za Githurai? Ukikuja Nairobi, pull up your socks. Pull up your socks. Usilalishe, pull up your socks. Hapa ukizubaa unaibiwa mpaka socks. Kibera, Dando, Huruma, Kayole, Umoja. Lala kasungura macho moja. Nyumba yangu iligeuzwa vacant, walinispray nikilala kanisanya. Hiyo ni gari uko ndani, si keja. Funga dirisha.
Can't seem to take my eyes off of you, especially a python move. The way you roll that thing, me wanna roll that thing. Baby, let me take a look. Oh Lord, me want all the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong, but since no man can focus, we definitely don't give a fuck.
See my ringo, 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 ringo. But I know I'm highly, highly favored. Yeah. See my ringo, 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 ringo. But I know I'm highly, highly favored. See my ringo, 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 ringo. But I know I'm highly, highly favored.
Naam mtazamaji, huyo hapo ni kigaragosi ambaye anaitwa Johnte mtazamaji. Unaona anavyonengua na anavyorusha misuli hapo. Naam Johnte, labda tu nianze na wewe manake umeweza kukaa upande wangu.
Ngoja ngoja ngoja.
Ehe.
Ati umeniita kikarago nini?
Kikaragosi.
Kikaragosi ni nini? Inakaa tu matusi hiyo kitu.
Ni matusi. Samahani. Labda tu tuanze na wewe Johnte. Wewe ni ule Johnte original ama wewe ni Johnte yupi? Manake tukisikia Johnte kidogo tunaogopa. Wewe ni Johnte original, ni photocopy ama?
I am the original Johnte.
Ehe.
Ninaitwa Johnte.
Ehe.
Mi ndio hezi wa Dandora.
Kumaanisha ni ukweli umekuwa ukihusika kwenye wizi, Johnte.
Mi ndio Hezi wa Dandora. Hezi wa Dandora ni karao, by the way.
Oh, ni karao.
Karao ndio yeye ndiye alimaliza wizi.
Sasa tueleze, mbona umevalia leo sare ya karao, Johnte?
Si ndio watu wajue. Kai, by the way walikataza askari kukuja na uniform studio.
Nashangaa mbona umekuja na uniform studio.
Cheza chini.
Nicheze chini.
Nitafuta kazi. Yes, so nimekuja nayo juu mimi ni karao, napenda kazi yangu ya kulinda wananchi.
Ehe. Ehe. Ehe.
So feel secured, Anyasi.
To feel secure.
You are protected yani.
Hautatushika.
Yes.
Hata tukose vipi hautatushika.
Mimi nitawalinda. Yes.
Naam, kuna mwenzangu pale anataka kujua, manake ameona ukitabasamu ukicheka, lakini ukicheka anaona jino moja. Kwani Johnte una miaka mingapi? Mbona hujamea meno yote?
Mi by the way, ulinitengeneza lini? Nilikutengeneza 2019. Yes, unaweza fanya hesabu. 2019 ndio nilikuja kwa hii dunia, so huyu ndio aliniunda.
Hadi saa hii. Ehe. Ehe.
So ni Mungu wangu huyu.
Acha nikurushie sasa usukani, manake Johnte anasema wewe ndio ulimtengeneza.
Yep.
Naam, Nelson Gitonga unafahamika katika lugha ile ya kuigiza, unafahamika kama Nelson Gichen.
Yeah.
Anayekutazama kwa mara ya kwanza anataka kujua huyu Nelson Gitonga ni nani ama huyu Nelson Gichen ni nani kwako?
Nelson Gichen ni nitasema aje? Mimi ni ventriloquist. Mimi ni mtu amenyamaza. Ni mtu hapendi kuongea sana. That's why nilitengeneza Johnte. Yeah, ndio nisaidie kuongea. Mi nakuanga shy sana mbele ya watu. So ndio nisaidike kwa kuongea na nikatoa Johnte.
Naam.
Johnte sasa anaweza sema kila kitu ambacho naweza taka kusema bila uoga. Yeah.
Na labda tu tueleze safari hii ya uigizaji bila kufungua mdomo, labda ulianza mwaka gani?
Nilianza tu nikiwa mdogo kwa nyumba na socks. Yeah, so nilipenda sana, lakini unajua sasa Afrika watu hawajui.
Na labda ulianza ukiwa mdogo, labda nini ambacho kilikusukuma ukaipenda? Labda ulikuwa unatazama vitu kama gani? Maanake tunafahamu kwamba hapa nchini Kenya ni sanaa ambayo kidogo haijakumbatiwa na wengi sana. Labda ulikuwa unatazama vitu kama gani na kipi ambacho kilikusukuma ukaanza sasa kupenda na kuingiza ule, yani ule uchu kabisa, ikafika mahali sasa ukaona kwamba unaweza kuwa pia mwigizaji?
Kwanza niliona kwa nini, kwa mi napenda cartoon sana. Kutoka zile enzi za TV moja KBC. So kuna cartoon walikuwa wanaleta ya puppetry. Nikapenda, nika fall in love. Alafu sasa nikaanza kufanya, although watu wengi hawakuelewa nini nataka kufanya. Walisema walidhani tu ni puppetry. Juu kuna puppetry na kuna ventriloquism, tofauti mbili. So nikaanza kufanya tu, lakini venye sasa nimekuwa mkubwa. Ndio nikataka kuitoa lakini nikaogopa. Juu kitu ya kwanza watu hawaielewi, hata sahii hawaielewi. Hata venye nimeingia kwa hii studio zenyu watu hawaielewi. Afrika mzima, sio Kenya peke yake, hata Afrika mzima kuna mahali unaweza enda parts of Kenya uitwe mchawi. Kuna pahali unaweza enda uwaseme unatumia manguvu za, na kuna wenye wanasema ni pre-recorded. Pre-recorded ni ati una record sauti alafu unaweka completely wrong. Yeah.
Na labda unafanya nini ili kuwafahamisha na kuhakikisha kwamba labda wanaelewa ule uigizaji wako? Maanake si unajua hizi myth lazima kidogo pia kama mwigizaji upambane sana ili wale ambao ni mashabiki wako waweze kukuelewa, angalau uweze kuwa labda na msimamo ambao ni imara katika tasnia hii ya uigizaji. Unafanya nini ili kuwaelimisha wale ambao wanakutazama wakati unaigiza?
Tumejaribu kila mahali. Tumejaribu TikTok, tumejaribu Facebook, tumejaribu kuelimisha watu. Ni wachache sana wanaelewa. Sana sana hii age ya siku hizi, hii youth ya siku hizi, sana sana mayouth wa Nairobi wanaelewa, wachache wanaelewa what is going on hapa. Lakini wengi hawaelewi. Hata ukiwaeleweshaje, hakuna hiyo kitu inasongaje, hiyo kitu inaongeaje. Yeah, so yani kuielewa wengi hawaielewi. So ilifika mahali Na explaining tu kidogo tu. Ukikosa kushika ni sawa, utakuja kuielewa baadaye. So
Naam, kwa sababu kweli hata mimi hapa nilipo sijaelewa kabisa, manake kidogo na kuangalia na shangaa, manake sioni kama mdomo wako unasonga, ila nikiangalia Johnte naona anazungumza. Nataka kujua unafanya vipi ndio kile kitu ambacho Johnte anazungumza kinaenda sambamba na kile ambacho labda mimi nimemuuliza. Unafanya vipi? Manake kidogo ninaona mkono wako uko nyuma yake, lakini sioni mdomo wako ukisonga. Unafanya vipi?
Kitu ya kwanza lazima ujifunze kuongea bila kusongesha mdomo. Yeah. Kama sasa naweza kuongelesha bila kusongesha mdomo.
Aha.
Na hauwezi jua ni nini nakuongelesha sasa.
Aha.
Yeah.
Unafanya vipi? Nataka kujua.
Una train tu kuongea bila kusongesha mdomo. Una train juu ni kitu ngumu. Juu vitu kama kusema vitu kama kikombe, kama umefunga mdomo ni ngumu sana. So unajifunza kuongea bila kusongesha mdomo. Kitu ya pili, unajifunza kujigawanisha mara mbili ama tatu. Kitu ya tatu, unajifunza kuseparate sauti. Unapata sauti tatu. Juu Johnte sahii ako na sauti ya pili ama ni ya Johnte?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Endelea kuambia.
Sasa hivyo umeongea, wewe ndio umeongea.
Sasa mimi ndio nimeongea hivyo.
Aha.
Uongo. Johnte, usichanganishe watu.
Oh, okay, endelea.
Yeah, so sio Johnte anaongea. Johnte is not live. So mi ndio namcontrol, hata venye anasongesha kichwa hivyo ni mkono yangu imezoea kusonga hivyo.
Na anayekutazama saizi anataka kuona ile, yani anataka practically. Sasa nitakuuliza swali alafu kidogo nione Johnte akizungumza, si ndio?
Unaweza uliza mtu yeyote tu.
Naweza muuliza mtu yoyote. Na labda acha nikuulize Nelson.
Yeah. Yeah.
Labda umefurahia kufika studioni siku ya leo?
Sana.
Nilikuwa nataka usizungumze lakini Johnte ajibu.
Oh.
Ili tuone ule utofauti.
Yeah, unajua sasa mnaniambia ninyamaze, sasa mlikuwa nataka niongee nini? Okay, sawa, ulizo swali.
Nimefurahia sana kufika studio zenyu, Anyasi, Faith. Ama nikuita Faith?
Anyula.
Nikuita Faith Anyula. Hey, nice name. Asante sana Faith, nimefurahia sana kuja K24. Asante sana kwa kuleta maji. Na ni weekend. Seriously, Anyasi, unaleta maji kwa okay, sawa tuendelee. Nimefurahia sana. Yeah.
Na labda tu Nelson nikuulize, unafanya vipi? Manake si kazi rahisi. Labda unafanya vipi ili kutofautisha character? Manake kidogo nikiona Johnte akizungumza sauti ni kidogo iko nyororo, lakini wewe ukizungumza sauti yako ni nzito kidogo.
Yeah.
Labda unafanya vipi ili kuleta taswira kwamba ni watu wawili ambao wanazungumza lakini ni wewe?
Unagawanisha tu sauti mara mbili. Unaweza sema baba, mama, ama baba, mama, dada. Yani yani ni simple. Hata wewe nikikwambia uimbe na soprano, nikikwambia uongee kama mwanaume wewe utaongea. So unachukua zote mbili, unaziweka kwa kichwa yako, alafu sasa ndio mkue wawili unajiseparate.
Kule nyuma ananiambia nijaribu, lakini sijui kama nitaweza. Nataka tu kujua labda safari hii imekuwa vipi, labda ni changamoto zipi ambazo umekumbana nazo tangu uanze ama tangu ujitose katika sanaa hii ya uigizaji na uchezeshaji. Labda ni vitu vigani ama ni vigezo vipi ambavyo kidogo umekumbana navyo kwa kiasi kikubwa ambavyo ukahisi kwamba unataka ku give up ama labda ukaona kwamba huwezi endelea, ikizingatiwa kwamba humu nchini Kenya si wengi wanaofanya unachofanya. Je, ni kitu gani ambavyo umekumbana navyo?
Kitu ya kwanza kama nimesema hivyo, a while back, kuitwa mchawi. Kitu ya pili, mabeshte kuniwacha, marafiki yani. Girlfriend kukaa ni kama anataka kuenda lakini
Pole.
akakaa hapo aone ni nini itazaliwa hapa. Madhe pia aliona ni kama inaitwaje, kuchizi. So nililose watu wengi sana nikianza, but nikianza unajua lazima wewe peke yake, ukianza kitu wewe peke yake ndio unaonaga mahali unaenda, na ukisikiza watu hautafika. So mi ndio niliona mahali nitaenda, sijafika bado, najaribu.
Mungu akisaidia tutafika.
Naam, kidogo tu tunataka kwenda kwenye mapumziko mafupi, ila kabla tujadondoka kwenda mapumziko mafupi, ningetaka tu kujua ule ushirikiano ambao wewe uko nao na Johnte. Wajua wakati mwingine ukipenda kitu sana unakuwa na ile attachment. Maanake hata ukiwa na pet ama labda ni umbwa pale nyumbani unakuwa na ile attachment nayo. Kidogo ukipata mtu ameipiga unasikia uchungu. Labda ushirikiano wako na Johnte, maanake hiki ni kitu ambacho unakipenda, umekuwa ukikifanya kutoka kitambo. Labda ukipata labda hiki kigarakozi labda kimepigwa na ama mtu amekirusha kule, unaweza hisi vipi? Na labda kuna njia, kuna siku moja mtu amekitupa, ule mtu ambaye afahamu ile furaha ambayo Johnte anakupa.
Kitu ya kwanza ndio ukuwe ventriloquist, lazima ujigawanishe kitu ya kwanza. Na mara mingi tunaendaga shows. Nikikosa kumbeba kama binadamu, tukienda show tusimame mbele ya watu kama venye tunaongea naye saa hii. Kama sijamzoea kumbeba kama mtu, nitajiona niko peke yangu. Lakini nikimtreat kama mtu, saa hii ukikuja kwa nyumba yangu, mahali tunaishi na Johnte, ako na kitanda yake, tunaonanga movie na yeye. Ako na shelf yake ya nguo, ako na nini yake ya viatu. Na sometimes tunaongeaga naye kwa nyumba. Tukifanya bado training na bado tunaongea na yeye. So sitafurahia sana hata ukimchukua maisha yangu imeisha. Yeah, yani he's more than ni zaidi ya pet. So sio pet. Yeye sahii ndiye analipa bills.
Kweli?
Yeye ndiye ananipatia do, yeye ndio, yani he's my, ni more than a pet, ni zaidi ya umbwa. So nikimpoteza kuna venye maisha yangu ni kama imesimama.
Kweli kabisa. Na Johnte, nimesikia wewe ndo unalipa bill.
Yes. At last I can speak. Naweza ongea.
Nasikia wewe ndo unalipa bills.
Yes, I pay bills but imagine sionangi kitu yoyote. Yes, ananileteanga nguo ananiambia ndio hizo. Namuuliza mshahara iko wapi? Ati ashatumia. Sijaiona mpaka ndururu yake. Walai.
Na mwenzangu Milia, nataka kujua baada ya hapo labda utampeleka lunch Johnte?
Nili.
Milia.
Unajua lazima kwanza nikague, nione venye anakaa.
Lakini ushamuona? Anakuona?
Nimemuona lakini sijamuona venye yani. Unaona venye mwanaume anaangalianga dem.
Johnte, acha tabia mbaya. Johnte, wewe umeanza.
Nilikuwa na kuexplainia by the way.
Asante sana Johnte.
Yeah, so lazima tuonane naye, nijue kama atapita hiyo mtihani ya kwenda out na mimi.
Akitosha sasa utanunua lunch.
Juu ni mademu wengi wananitaka by the way.
Johnte.
Yeah, so lazima nimwangalie.
Sawa.
Tuone kama mpita. Naweza peleka hata break.
Tupeleke break Johnte.
Wasei, kamera ndio hii. Guys, tulikuwa na Faith Anyasi, msichana.
Anyula.
Faith Anyula. Pole sana. Tunaenda break, tutakuja baada ya break. We love you guys.
Na mtazamaji usiende mbali.